Ikiwa leo ndio kipenga kimelia kwa wagombea kuchukua fomu kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa jijini Dar es Salaam, kongamano la amani linafunguliwa rasmi.
Tamka rasmi kuwa kongamano hili la majadiliano ya kudumisha amani, usalama na utulivu tunapoelekea kwenye chaguzi zetu zilizopo mbele yetu za serikali za mitaa za mwezi Novemba mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020 mwakani, tumelifungua sote kwa pamoja na washukuruni sana.
Mgeni rasmi katika kongamano hili ni Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, ambaye amegusia wajibu wa amani kwa kila mwananchi.
Tuwafahamu ni jukumu la serikali kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kulinda raia na mali zao. Hata hivyo, kazi za kulinda na kutunza amani ya nchi haishii mikononi mwa serikali tu, bali kila raia mwema na mpenda maendeleo wa taifa hili anao wajibu na nafasi ya kipekee ya kulinda na kudumisha amani na usalama katika maeneo yake kwa kutoa taarifa haraka kwa vyombo husika pale anapoona kuna kila dalili za uvunjifu wa amani ama kuna kikundi chenye harakati zinazoelekea kuvunja utulivu wa amani yetu. Wananchi ni sehemu ya jicho la serikali.
Kuhusu miradi inayoendelea hapa nchini na wawekezaji wanaokuja, Waziri Mkuu Pinda akatoa ufafanuzi.
Miradi mingi inayoendelea kutekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi awamu ya tano inafanyika kwa ufanisi mkubwa na kukamilika kwa wakati kwa vile nchi ni tulivu na amani imetawala. Wawekezaji wameendelea kuiona Tanzania kama chaguo lao la kwanza katika orodha ndefu ya nchi ambazo wangependa kuwekeza. Watalii nao wamezidi kuichagua Tanzania kama chaguo la kwanza la kufanya utalii na mapumziko. Yote haya yanatokana na sera nzuri zilizomo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi zinazotilia mkazo wa umoja, mshikamano, utengamano na kubwa zaidi, amani na utulivu.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mwita Waitara amesema kongamano haya yana faida kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Naomba kuarifu kuwa serikali kwa upande wake imekamilika maandalizi yote ya kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unafanyika bila ya matatizo yoyote. Aidha, Oktoba 2020 nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu utakaowachagua viongozi wa ngazi ya rais, wabunge na madiwani. Kwa majadiliano kama haya, serikali haina shaka kuwa chaguzi zote hizi zitakuwa za amani na usalama utatawala. Mheshimiwa mgeni rasmi na mabibi na mabwana, nafarijika sana kuona kuwa kongamano hili leo linalofanyika leo kujadili jinsi ya kuendelea kudumisha amani kabla, wakati na baada ya chaguzi hizi zilizopo mbele yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia hapa nchini James Mbatia amesema wananchi wanatakiwa kuipenda Tanzania kuliko maslahi binafsi.
Amani yetu ina maslahi mapana zaidi kuliko maslahi ya vikundi binafsi au ya mtu mmoja mmoja. Hivyo ni vyema sisi Watanzania tukampenda Mama Tanzania zaidi kuliko maslahi ya makundi yetu mbalimbali. Na nashukuru kwamba wakati huu tunapoenda kwenye uchaguzi, sisi viongozi tujitahidi sana kutenganisha uongozi na utendaji.
Kongamano la kitaifa kudumisha amani na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu limeandaliwa na Kituo cha Sera za Kimataifa CIP. Dorini Mlai, TBC.